Mambo vipi? Mimi naitwa Jors aka The Mix Wizard na karibu tena Bless Tips and Tricks, sehemu ambayo tunajifunza vitu mbalimbali kuhusiana na music production, upande wa vocal production, mixing and sound production kwa ujumla. Usisite kwa maoni yoyote au maombi yoyote, kwa sababu wewe ni mwanafamilia wa Bless Tips and Tricks. Cha kwanza bonyeza subscribe hapo, alafu bonyeza na hiyo kengele ili ikitoka tutorial nyingine uwe wa kwanza kufahamu na uwe wa kwanza kuiona, au sio? Katika kutengeneza vocal chain tulivyoanza, kuna vitu tumesha cover kama EQ, compression na kadhalika, na kwa kifupi tu nikuonyeshe vocal chain yangu inavyokwenda, ambayo naitumia kwa siku ya leo, ambayo ndo pia tumeanza kuijenga tangu mwanzo. Inawezekana kuna vitu ambavyo sikukuonyesha hapo mwanzo, lakini usijali kwa sababu mwisho wa siku tutakuja kufanya round up ya hii kazi nzima ya kutengeneza vocal chain na jinsi ya kuweza kumixi vocal. Tutafanya round up episode moja ya vitu vyote ambavyo tumeshajifunza kabla ya kuendelea kwenda hatua nyingine. So katika vocal chain yangu kuna vitu ambavyo mimi huwa ni lazima niviweke, ambavyo that's a go to thing kwangu. Kwa mfano, lazima nianze na hii kitu inaita NS1 ambayo ni noise suppressor. Yenyewe inachokifanya inaondoa baadhi ya noise ambazo tukiwa kwenye mastudio hatuwezi kuzikwepa. Vitu kama AC, sometimes hatuko studio zetu haziko treated ile highly sana kikawaida yani. Kwa hiyo kuna vitu kama mashine hizi za umeme zipo, kompyuta ipo hapo, kompyuta zingine zinatoa milio, mafeni, stabilizers, UPS, vyote hivyo ni vitu ambavyo ukisikiliza kwa sikio la umakini zaidi kuna kelele zinatoa. So hii NS1 noise suppressor inasaidia kuondoa vitu kama hivyo, yani hizo energy ambazo hazitakii. Kitu kingine ambacho nakitumia sana sana siachi ni bwana Vocal Rider. Vocal Rider yenyewe mimi naitumia sana kwa ajili ya kuweza kubalance vocal before even compression. Kwa nini? Kwa sababu yenyewe inanisaidia kukeep vocal iwe consistent. Kwa sababu kwa mfano hii wave ambayo nimesha rekodi hapa ina dynamics nyingi, so ukija ku smacking tu, yani kuweka tu compression ifanye kila kitu bila kufanya gain staging, inakuwa inasumbua. Kwa hiyo vocal, I mean compressor inaweza ika overcompress hizo signal, hizo vocal ambazo umeweka, ni kitu ambacho hatukitaki. So mimi baada ya kufanya gain staging kidogo, sehemu zile ambazo nahisi lazima zipunguze, zingine ziongezeke, ili sauti iweze kukaa level, na kuja kuweka vocal rider yenyewe inakuja kusmooth zaidi ili kupata kitu ambacho kipo consistent, ambacho hata vocal I mean hata compressor ikija kufanya kazi isifanye kazi ya overcompression sana, yani isi overcompress. Iki overcompress kuna vitu tena tutavipoteza. So that's a go to thing kwangu ambayo naenda nayo. Then baada ya hapo naweka hichi kitu kinaitwa NLS channel. Hii NLS yenyewe isikutishe, ni plugin ya Waves ambayo mi napenda sana kuitumia kwenye vocals na hata kwenye instruments, kwa sababu mimi old school kidogo. Kwa hiyo kuna baadhi ya characteristics nazitaka kwenye vocals, kwenye signals. Kwa mfano hii ni plugin ambayo imekuwa modeled kupitia analog gears wametengeneza hapa kama unavyoona. Kuna hii ya bwana Spike, kuna ya Mike, kuna ya Nivo. Hii ya Spike imetengenezwa kutoka kwenye SSL 4000G ambayo ni console kubwa. Kuna kitu kinaitwa analog summing, so hii imechukuliwa kwenye hiyo console, wamemanipulate, wametengeneza, wameemulate ili kupata ile harmonics zinazotengenezwa na ile console inaingia huko, ambazo hizo harmonics ni kama distortions fulani hivi, lakini zinaongeza nguvu kwenye vocals au kwenye signal kwa ujumla. Hiki ni kitu ambacho tu kinaongeza colors fulani kwenye vocals, naitumia kwa ajili ya hivyo.
And then tumeshazungumzia EQ, just hapo nime EQ kidogo, and then compression tumeshazungumzia kwenye tutorials zilizopita, but this time tunakuja kufanya kitu kinaitwa de-esser, jinsi ya kutumia de-esser na kwa nini tunatumia de-esser. Kitu msingi sana, nadhani umeshakutana sana na issue ya de-esser, lakini a lot of people, watu wengi hawaelewi kwa nini wanaweka de-esser au kwa nini hii issue ni de-esser, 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 de-esser. So de-esser kwanza yenyewe kama yenyewe ni processor ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kuattenuate high frequencies tu. Yaani imetengenezwa kwa ajili ya kupunguza high frequency. Ni kama compressor, lakini yenyewe ina deal na high frequencies tu mostly, ambazo frequency sound kama S, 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 S au th, th, th. So hii imetengenezwa special kwa ajili ya kuzipunguza hizo, kuziattenuate, sio kuziondoa, kwa sababu ukiziondoa kabisa ina maana kuna vitu utakuwa umeviua. Kila kitu kina umuhimu wake kwenye kila sehemu. Na hii de-esser ni compressor ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kupunguza tu au kuzismooth zile frequencies ambazo zinapatikana kwenye high frequency kwenye sound, ili ziweze kuwa smooth na ziwe pleasant kwenye masikio, kwa sababu matamshi kama S, T, T yakizidi au yakiwa tu namna gani hivi yanaumiza masikio, na ni rahisi sana hayo matamshi kuingia kwenye signal kwa sababu yanatengenezwa na sehemu ya mbele ya mdomo ambayo ni ulimi na meno hapa mbele, ambayo huwezi kukwepa kwa sababu ndo yana face microphone au ile input kifaa unachotumia kurekodia yenyewe ndio inayo face kwanza. Kwa hiyo ni lazima ukutane nayo, so inabidi udili nayo ili kuweka masikio ili kuweka iwe pleasant kwenye masikio. De-esser ina baadhi ya vitu vya msingi. Nimeona nitumie hii ya Waves R De-esser kwa sababu ni easy kuiangalia na kuweza kuelewa zaidi. Ningeweza kutumia ya Logic lakini tungeweza kupotezana. Kuna mtu anatumia Cubase, kuna mtu anatumia nini, lakini tuchukue hapa concept kwamba hiki ndio kinachofanyika. So tunatumiaje de-esser? Mimi kama mimi huwa naitumia baada ya compressor, lakini huko tulikotoka old school tulikuwa tunaambiwa inabidi iwe ya kwanza before everything, lakini baadaye mimi nikaja nikagundua ukiiweka kabla ya kila kitu sawa, nitatengeneza. Nilikuwa naona sana hicho kitu, naondoa hizo S's na nini, lakini nikija kucompress ina boost vile vitu vyote vinarudi. So nikaona mwisho wa siku niwe naiweka baada ya compressor. So kama unaona kwenye chain yangu kuna vitu vyote, kuna EQ, compressor, afu de-esser ndo inafuata, kwamba baada ya kuboost hivyo vitu, sababu compressor ina mtindo wa kuboost baadhi ya vitu. Kwa hiyo baada ya kuboost ndo naenda kuvitafuta specifically na viondoa. So katika de-esser kuna vitu vya msingi ambavyo ndo tunakwenda kuviangalia. Cha kwanza frequency, kwamba zile S's tunazipata kwenye frequency gani, zile frequency ambazo hatuzitaki, hayo matamshi ambayo hatuyataki yanapatikana sehemu gani. Lazima tutafute specific kwamba hapa ndio zipo kwenye frequency hii na ndio tutadili nayo hapo. Alafu kuna mode, kuna wideband na split. Napenda kutumia split, na shauri pia utumie split kwa sababu split inachokifanya inadili na hiyo frequency tu peke yake. Ukiweka wideband ita compress sauti yote, sauti nzima, yani bands zote kuanzia highs mpaka hizi zingine. Lakini ukiweka split ita compress ile frequency tu ulioichagua, only that. Alafu kuna range. Range yenyewe ina determine kwamba hiyo frequency uliochagua iwe compressed au iwe attenuated, kupunguza ile ipunguze kwa kiasi gani. Kwa hiyo range hapa una choose tu wewe unavyotaka. Tutaenda kuiona zaidi huko mbele. Then threshold kama kwenye compressor tu kwamba signal ikifika level gani ndio iwe compressed. So kwenye hii de-esser ni kwamba hiyo tumechagua hapa frequency kwamba hizi frequency zikifika kwenye sauti level gani ndo ziwe compressed. Then kuna mode ya kusikiliza kwa ajili ya Kuweza kutambua kuna sidechain na audio. Ukiweka audio maana yake unasikia sauti nzima. Ukiweka sidechain maana yake unasikia the only the frequency ambayo umeichagua au ambayo unaitafuta ili uweze kuiona. Tutaenda kuona zaidi huko mbele. So let's go tusikie sauti ambayo tutaenda kuifanyia kazi.
Ah, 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 ah. Hata usingizi sipati, nikipata hapa kuchi, hata riziki sishiki. Hey, hey, hey. Usingizi sipati, nikipata hapa kuchi, hata riziki kidogo sishiki. Hey, hey, hey. Na marafiki wamenitenga Baba, hakuna ambaye ananipenda Mungu Baba, nimekuwa maji kwenye tenga Baba, ilo jani tupa lako kinda Mungu Baba, hey, hey, hey. Mungu nishike mkono nivuke.
So yeah, hiyo ndo sauti ambayo tutaenda kudeal nayo, lakini sasa inabidi tutafute sehemu gani ambayo kuna S's nyingi, yani hizo sound ambazo hatuzitaki zipo sehemu gani. Kwenye hii vocal wacha tu solo. Ukisikiliza kwenye hii vocal utagundua kwamba hichi kipande ndo zipo nyingi.
Hata usingizi sipati, nikipata hapa kuchi, hata riziki sishiki. Hey.
Utasikia hata usingizi sipati, nikipata hapa kuchi, hata riziki sishiki. Unaona kwa hapo kuna vitu vingi zipo hapo. So tuta loop hiyo sehemu, tuta select hiyo sehemu ili tuweze kutafuta hizo frequency kwenye DSR yetu.
Hata usingizi sipati, nikipata hapa kuchi, hata riziki sishiki.
So unaweza kusikia hizo zipo nyingi sana hapo hiyo sehemu kwenye hiyo phrase. Kwa hiyo tukishazipata hapo, maana yake tutakuwa tumeitengenezea kwamba ukikutana na hii frequency ya namna hii ipunguze. Tunaenda kusmooth, yani kama tunaenda kupiga msasa, kwa sababu hatuzitoi kabisa, kwa sababu nazo ni part ya vocals. Tunaenda kuzisafisha, kuzismooth ili ziwe pleasant kwenye masikio, zisikere masikio. Hiyo ndo maana halisi ya kutumia de-esser. So let's go hapa de-esser, kama de-esser nilivyoiload tu iko kwenye frequency 5800 ambayo ni 5K type, hiyo ipo kwenye split threshold, ipo yenyewe tu inavyojielewa. So ukiplay hivi ndio itakavyo react.
Hata usingizi sipati, nikipata hapa kuchi, hata riziki sishiki.
Unaona, it's like high react chochote kwa sababu threshold pia haijawa set kwamba ifike wapi. Kwa hiyo inawezekana sauti haijafika threshold range, hamna kitu ambacho kimeseti, hatujachagua, hatujafanya nini, ndio maana haiwezi kureact. So naweka kwenye side chain mode, alafu ndo tuende tukasikilize zile frequency ziko sehemu gani ili tuweze kuziondoa. Tutacheza na frequency hapa. Tayari kwenye mode kuko split type, hiyo haina shida kwa sababu tunaenda kuzipiga tu shelf kidogo. Kwanza before hatujaendelea mbele sana, ningependa kushauri katika hii tutorial utumie headphones au monitors. Kwenye simu au kwenye nini huwezi kusikia vizuri, lakini tumia headphones ambazo ni high quality au studio monitors, kwa sababu tunachoenda kusikiza sasa hivi ni frequency nyembamba sana. So tunaweka kwenye side chain and then tunaenda kutafuta where is the frequency, au sio, kwa kutumia hii frequency hapa value pamoja na hizi shelf, range na threshold. Lakini hapa tutacheza na frequency, range na threshold. Hapo ipo kwenye side chain mode, ndio maana unasikia tu hiyo, kama unazisikia hizo sisi. So tuende tuanze kutafuta ni frequency za juu sana. Yeah, there hizo around 11K. Sikia zinavyoumiza masikio.
I think that's it. I think hicho ndo kitu ambacho mimi kinanikera masikio. So yeah. Tunarudisha kwenye hiyo ni frequency. Mimi kwangu mimi hiyo ni frequency ambayo inaumiza masikio, sijaipenda kwenye masikio. So nataka niipige msasa hiyo kwa kutumia de-esser ili sauti iwe pleasant kwenye masikio. Tunarudisha kwenye mode ya audio.
Hata usingizi sipati,
So tutafute threshold. Hii range kwanza nitairudisha kwenye 0, afu tutaanza kupunguza kadri, kwa sababu tumeshaipata. Tutaanza kupunguza kadri kwa jinsi ya kusikiliza vile vile. Kwa hiyo tuende kwenye threshold mpaka tuipate hiyo signal ina attack wapi.
hata usingizi sipati, nikipata hapa kuchi, hata riziki sishiki. Hey, hey, hey. Usingizi sipati, nikipata hapa kuchi, hata riziki kidogo sishiki.
Yeah.
Hata usingizi sipati, nikipata hapa kuchi, hata riziki sishiki. Hey, hey, hey.
So hapo kwenye range nimeweka kwenye 5, maana yake ita attenuate hiyo, maana yake hiyo sauti ikifika kwenye threshold ya 30 dBs, I mean minus 30 dBs, automatically de-esser itaisuppress au itapunguza zile frequency ambazo tumeziona kwenye range ya minus 5, itapunguza dB 5 za zile kelele.
Hata usingizi sipati, nikipata hapa kuchi, hata riziki sishiki.
Punguza zaidi,
Hey, hey, hey. Usingizi sipati,
unaona ina smooth tu, lakini ukizidisha, I mean kama threshold umeshapata, kama range ukizidisha inaweza ikaharibu vocal vile vile. Kwa mfano, wacha tuone smack range mpaka chini.
hata usingizi sipati, nikipata hapa kuchi, hata riziki sishiki. Hey, hey, hey.
Umeona inaharibu ile mfumo wote, like
Hata usingizi sipati,
ule utamu sawa, unakuwa umeondoa zile, lakini utamu wote wa vocal unakuwa umeondoka.
hata usingizi sipati, nikipata hapa
So going back to 30, kwenye 30 mimi ndo nilipata vizuri, minus 30, and then range kwamba ipunguze kwa kiasi gani,
hata usingizi sipati, hata usingizi sipati, nikipata hapa kuchi, hata riziki sishiki.
una smooth tu kidogo, yani unanyosha tu kama unapiga pasi kidogo, vitu tu vikae sawa.
Hey.
So
Hata usingizi sipati, nikipata hapa kuchi, hata riziki sishiki. Hey.
minus 6, yeah, that's fine. Tusikie ikiwa bila de-esser, hivi ndio inavyolia bila de-esser,
Hata usingizi sipati, nikipata hapa kuchi, hata riziki sishiki. Hey, hey.
and then with de-esser
Hata usingizi sipati, nikipata hapa kuchi, hata riziki sishiki.
ni smooth.
Hey, hey, hey. Usingizi sipati, nikipata hapa kuchi, hata riziki kidogo sishiki. Hata usingizi sipati, nikipata hapa kuchi, hata riziki sishiki. Hey, hey.
Hivyo ndo jinsi ya kutumia de-esser. Tusikie kwenye beat sasa hivi itakuwa imetulia kiasi gani.
Hata usingizi sipati, nikipata hapa kuchi, hata riziki sishiki. Hey, hey, hey. Usingizi sipati.
So yeah, unaweza kusikia tofauti, imekuwa imesettle zaidi, imetulia zaidi, yale makelele zile tss, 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 zimepungua, zimelainishwa, zimekuwa pleasant kwenye masikio. So hiyo kwa ufupi na kwa kirefu vile vile ndo jinsi ya kutumia de-esser na faida za de-esser kwenye vocals. Like ni kitu muhimu sana, ni kitu kidogo cha muda mfupi, lakini ni muhimu sana katika kutengeneza sauti inayosikika vizuri masikioni na inayofaa kusikilizika masikioni. So yeah, hiyo ndio namna ya kutumia de-esser na kwa nini tutumie de-esser. Mimi naitwa Jors na tukutane next time, tutaendelea kuzungumzia chain yetu, vocal chain yetu ambayo tunaendelea kuitengeneza pamoja.
So leo tumefikia kwenye DeEsser, next time tutaendelea step inayofuata mpaka kumalizia na mpaka kuendelea katika vitu vingine. Kuna watu wengine wananitumia jumbe, wanacomment kwenye YouTube hapo chini kwamba tufundishe mastering au kitu gani, lakini twende step by step kidogo, ili hata tunapofika hivyo hizo level za mbele zaidi tuwe tunauelewa wa hivi vitu ambavyo tunavifanya huku, ambavyo tunatakiwa pia tuvifahamu, tusije tukaruka tukaenda mbele. Lakini tutakapofika huko mbele, tukishamaliza hizi step ambazo ni muhimu sana, tutaweza kuwa tunafanya hata vitu vingine kwa kurukaruka. Lakini kwa sasa hivi kwanza hiki ni kitu muhimu sana kwenda nacho in series ili tuweze kukamilisha upande wa vocals, kwa sababu ni kitu kingine ambacho kinasumbua sana watu. Mimi kama mimi The Mix Wizard nimejitolea kukuelekeza for free. How lucky are you? So endelea kuwa na mimi hapa Bless Tips and Tricks, na usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata tutorials zingine zinazofuata. Till next time, bye.